Nchi nzuri aliyokupa. Asante sana. Unajua Biblia inasema ya kwamba watu wakikula wakule na watu wakikula washibe, lakini wakishashiba wasisahau kushukuru Mungu kwa sababu ya nchi nzuri ambayo amewapatia. Mimi nasemaga ya kwamba katika dunia hii ambayo tunaishi, kila mahali ambapo Mungu ameweka watu, anywhere where God has placed people, he has always created a resource there. Ni vile binadamu anapotaka kufikiria ni nini anaweza tumia kama resource mahali Mungu amemweka, ili ya kwamba aendelee na maisha yake, apate vile anaweza kula na afanye nini na ashibe. That is my take. Ukiwa huko Jaluoni, Mungu aliweka bahari, bahari iko kubwa sana, ameweka masamaki huko ndani. Samaki inazaa mpaka inazaa tangu mababu zetu mpaka wa leo samaki bado inazaanga. Saa ingine inazaanga mpaka samaki imejaa bahari mpaka inatoka, unaona imekuja nje peke yake samaki. Alafu Jaluo inakuja inakaa Narok na Nairobi na sijui wapi na Kisumu, halo, anasema sina pesa, sina pesa. Si urudi nyumbani ukafue. Na hii ni neti unaweka na makambo, unaweka pande hii, unavuta pande hii na pande hii. Hata training ya uvuvi haikuchukui hata siku ile na you are already qualified. Na samaki kuja hapa nje, upeane samaki kuja Nairobi, alafu ubaki na pesa na ukuwe na pesa, badala ya kwenda kulia Nairobi hauna pesa, hautakuwa na samaki nyumbani. Eh? Mkisii, kanisa mboga yake naona cheese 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 hizo kizungu za Machinese zote. Bahari inatoka kwao. Are you together? Anakuja anazunguka duniani atiana pesa. Si wewe upande hizo machinsa kama cheese cheese hizo vitu zote, unapanda kwa shamba, unakuja unaongea na mtu Nairobi, hata unaweka kwa gari inaenda peke yake, anakutumia pesa. Sasa umeweka mboga inaenda na Nairobi, wewe umebaki na pesa. Hata hiyo gari ikianguka, hiyo mboga yote ipotee huko, wewe pesa uko nayo tayari. Na hata mwenye alikuwa amenunua mboga atajua ni gari ilianguka, hata kurudisha pesa. Eh? Huko Wakamba wanauliza na sisi pasta, na sisi Wakamba na vile kumekauka. Mungu hata ameweka huko ikauke, hata inafaa ikauke zaidi ya vile ambayo inasemanga imekauka. Huko kumekauka mpaka mchanga hivi yote. Halo, mawe inapasuka mpaka inakuwa mchanga. Hii mchanga ambayo inajenga Nairobi yote inatokanga Ukambani. Na hakuna shamba mtu analima. Unangoja tu siku imenyesha, unachukua wheelbarrow na kijiko unaweka, ukikusanya kusanya hivi kama hiyo siku moja unapata hata mingi zaidi ya hiyo. Hakuna pahali umepalilia. Kutumia tu akili kuchukua wheelbarrow kwenda kwa mtu kuchukua hii kitu kukusanya kwako, hiyo inakugharimu nini? Alafu watu wanalia ati hakuna nini? Mahali yote Mungu ameweka watu, hata mahali Mungu amekuweka. Wacha kuwa mtu wa kulia ukisema ya kwamba vile hauna hauna, kwa sababu umekataa kufikiria ni nini unaweza fanya hiyo mahali huko, ili ya kwamba wewe ukuwe nayo. Alafu unakaa ukilaani wale ambao wamekuwa nayo. Wale wamekuwa nayo ni bidii wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Hata nashindangwa sana kuelewa mambo ingine. Sasa hii area yote nimetembea hivi, mimi sijaona mahali mtu ameamka asubuhi nikaona mahali mtu ameweka jiko na pan hapo. Are we together? Anapika mandazi ama anapika chapati. Unaamka tu asubuhi, unaenda unanunua ngano na mafuta, unakuja na pan, alo, alafu unachapachapa chapati unaweka hapo. Watu wanakuja, unapatia chapati, wewe unabaki na pesa. Dakika kidogo tu, saa 5 hivi wewe umemaliza job. Unasema nilitumia shilingi 250 jana kwa makaa na mafuta na hii ngano, na sasa hivi naona niko na shilingi 500. Profit uko nao tayari ya shilingi mia ngapi? 200. Wewe unakosaje pesa, eh? Enda uchukue credit uuze, enda kwa hizi maduka zote unachukua na pesa ambayo hata ukipata shilingi mbili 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 kwa kila credit. Halo, ukiuza hii maduka yote ambayo iko hapo, nafikiri jioni kuna pesa ngapi? Mambo ya kulia kwamba sina sina ni watu wamekataa kufikiria, lakini Mungu mahali popote ameweka watu, there is an opportunity ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe umekataa kufikiria, fikiria alafu baadaye upate pesa. Halo, eh. Mimi mke wangu alikuwa anafanya kazi, alafu wakati wa corona wakasimamishwa, wakaambiwa watarudishwa. Hata corona ilipoisha hawakurudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia juzi mimi nataka wewe pia ukuwe na pesa yako. Are we together? Alikuwa na pesa, alikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kapesa. Ni Mkisii mzuri sana, muungwana. Huyo dada ni Mungu aliniwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ili anisaidie, amenisaidia sana.
Nilimwambia huko Ukambani mahali niko, iko makuku mingi sana. Are we together? Nataka nikutengenezea hapa nyumba ya kuku. Sawa sawa? Alafu nikushikanishe na mama huko ambaye anafanya hiyo mambo ya kuku. Sasa atakuwa anakusanya kuku, anaweka kwa gari, anakutumia, wewe unauza. Bwana Yesu asifiwe. Unalea kama miezi 2-3 hivi imetosha. Ukinunua huko 500 ama 400, baada ya hiyo miezi 2 kila kuku elfu, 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 elfu. Amekuwa mdozi ama hajakuwa mdozi? Nilifikiria nikaona hapa mahali nakaa na hii nafasi na hii mama iko namna gani? Na sasa hii na mimi naona pesa kama nakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi kama pastor nikianza kuingia kwa vitu kama hizo zinanichanganyisha, nitapata pesa mingi na nichanganyisha na kuhubiria watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu kidogo ya kukula na kushiba na kuvaa na watoto waende shule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nisukume injili alafu nikufe. Halo? Alafu ningoje Yesu akuje tuende wapi? Mbinguni. Hiyo ndio mimi nilichagua. Hapo ndivyo nataka kuishi. Lakini Biblia inasema hivi, wakati utakapokula na kushiba, ukule mpaka ushibe. Mungu anataka watu wakule mpaka washibe. Lakini unapokula na kushiba, shukuru Mungu kwa sababu ya nchi ambayo alifanya nini? Ukiangalia huko madunia nyingine kwa TV wakati mwingine dunia imekauka, dunia imeisha, mpaka ng'ombe ilienda malishoni, ng'ombe ikaanguka chini, ikaweka hapa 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 inaitwa nini mimi sijui, ikaweka chini, imekataa kuinua juu. Unajaribu kuinua juu inaanguka tena. Mpaka ng'ombe inakufa hapo, mpaka inzi ndio inzi inataka kukula mpaka midomo ya watu. Halo, hiyo nchi ya pande ile nyingine. Na wewe Mungu amekuweka katika nchi nzuri ambayo sasa hivi mnasema, jana tulikuwa tunaota moto pale, watu wanasema kwamba kitu tu hii moto imekosa ni mahindi choma. Halo? Jua anajua mahindi choma is around, ni vile haijafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisikia hapa maragwe mumelima mko nayo, nitaziona hapa on Thursday. Are you together? When God has blessed you, you can eat and get satisfied. Be careful so that you don't forget to thank God for the good land that he has done what? That has given you. Soma uendelee ndugu yangu. Msomaji, kwanga tu chonjo, kwanga tu chonjo. Soma, endelea. Anzia mahali uliachia. Ama hata hujui ulisoma wapi?
11 inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana
Jihadhari sana. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Mungu wako kwa kutoshika amri zake.
Kuna mambo ambayo inasemekana pale. When God has blessed you, you can now eat and get satisfied. Sasa unatahadharishwa kwamba jihadhari sana, kwa sababu watu wakishiba wanakuwa wajinga. Na watu wakishiba wanakuwa na madharau. Watu wakishiba wanakuwa upuzi mingi sana. Wale watu ambao wanashiba na wasikii njaa kuna vile wako na madharau dogo dogo sana. Are we together? Especially kwa wale ambao washibi kama wao. Biblia inasema ya kwamba wakati unakula na unashiba, shukuru Mungu. Jihadhari na ujihadhari sana, usije ukamsahau Mungu. Watu wengi sana wamesahau Mungu kwa sababu wanakula na wanashiba na Mungu amewaweka pahali pazuri. That is the reason why very many people wanamsahau Mungu. Niliwaambia jana ya kwamba wakati nilikuwa kijana, tukiishi kwa nyumba, tulikuwa tunawekanga maji, tunaweka majani, mtu mwingine akitoka hapo nje ananunua mandazi kama 4-5 hivi analeta, hata na tunachukua, hata hakuna thermos, hakuna nini, hata unaweza chota na kikombe ya plastic, unaweka kwa kichungu, unaweka kwa kikombe ya plastic mwenzake, alafu unavuruta na koka mandazi, dakika 5 umemaliza mambo ya breakfast. Tangu Mungu atubariki siku hizi unaweka chai inakuja yenye iko na maziwa, sijui nani utauliza wacha nikwambie iko wapi iko shida dunia hii? Ha? Hata kuna nyumba nyingine unaweza tembelea ushangae. Unauliza unataka utakunywa nini? Utakunywa chai, utakunywa, unaambiwa vitu vingine ambavyo hauelewi. Utakunywa chai, nitakunywa chai ya maziwa ama ya nini ama ya nini, unasema ya maziwa ndio umezoea. Maziwa ya ng'ombe ama maziwa ya ngamia, unasema maziwa ya ng'ombe ndio umezoea. Itakuwa italetwa ikiwa nani? Yaani utauliza maswali mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi hiyo wakati nilikuwa nakunywa tu mastrungi na mandazi, mimi nimeshiba na tunaenda. Na jioni inafika tu. Haleluya. Tangu nilipobarikiwa mambo yalibadilika. Are we together? Siku hizi kuna choices ya vitu ambazo unafanya nini? Unatumia. Ni kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekubariki. Na hiyo inakusumbua mpaka unashinda kutii hata sheria za Mungu. Sabato unakuja kama umechelewa unakuja saa 4. Sababu gani? Uko na masuti na kusumbua, unajiangalia unapaka paka mafuta. Halo? Kitambo ulikuwa unapaka ile sabuni ile. Kuna sabuni ilikuwa inaitwa kuku. Mliona ile sabuni kweli? Ni ya mti na inaitwa kuku. Ukipaka kwa unang'ara mpaka ujue ikikupiga unakaa hivi.
Lakini wacha kitu ikuguare. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi uko na mafuta mingi, mafuta ya face, mafuta ya kifua, sijui mafuta ya mkono, mafuta ya miguu, mafuta uko na mafuta karibu 12 wewe mtu mmoja. Halo, kwa sababu Mungu amefanya nini? Na kwa sababu ya vile Mungu anatubariki tunaendelea tukikaidi sheria zake. Are you together? Au kuanga na mtu wa madharau, siku hizi una dharau. Au kuanga mtu chuki, siku hizi uko na chuki. Siku hizi kuna kamuda akipita wewe mbili unatamani hata uteme mate. Kitambo ulikuwa kama wao. Kitambo hata wewe ukizaliwa nyumbani, mama yako mwenyewe mwenye amekuzaa alikuwa anakutukana ya kwamba wewe ni raraja. Raraja ni kusema sura mbaya. Are you together? Na unashangaa Mungu alikubariki wewe ndio ulioleka wa kwanza kwa watoto wake wote na yule raraja wako. Mpaka hata wadada zako wengine walipata tu Bwana vile walikuja kukutembelea, mashemeji wako wakaona wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya haya yote, Biblia inasema ya kwamba unapobarikiwa hivi, jihadhari sana usije ukamsahau Mungu kwa kutokuzishika sheria na amri zake. Twende ndugu yangu.
Na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Na hukumu zake. Ehe. Twende.
Angalia,
Angalia
utakapokuwa umekula na kushiba
wakati ambapo umekula mpaka tumbo yako unasikia imeshiba.
na
Si chakula ya watu ya makambi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ya kwako kwa nyumba, Mungu amekupatia uwezo, unakulanga mpaka unashiba. Unajua kuna watu wengine wanakulanga na washibi, lakini wamekula kwa sababu hivyo ndivyo vile ilivyo. Na kwa sababu amekula, akaenda mahali ingine anaambiwa karibu karibu karibu, na maji yake haikuwekwa, lakini ana shida kwa sababu hajashiba, anaingia tena. Hata anaweza kula kwa manyumba nne mtu mmoja akiambiwa tu karibu. Sababu gani? Kukula naye kwake alikula, lakini kushiba ndiye haikufanya nini? Yes, twende. Unapokula na kushiba,
nyumba nzuri
rudia tena hiyo microphone ilienda shida eh?
na kujenga nyumba nzuri
Na ukajenga nyumba nzuri na ukakaa ndani ya hiyo nyumba.
na kukaa ndani yake,
Ngoja. Mungu amekubariki, unakula unashiba. Umeshiba shiba, umeshiba shiba, umeshiba shiba, kushiba imekuwa kwako mingi na bado pesa iko tu mingi. Alafu tena unafikiria what can I do next? Unaenda unajenga nyumba kubwa, nyumba nzuri, alafu unakaa ndani. Iko watu wanajengana nyumba mpaka unashindwa huyu mtu alisomanga kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ambaye Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu kuna nini? Na anakuja tuchukue na tupeleke tukae na yeye kwa hizo manini. Unashindwa hii mtu ataenda na hii nyumba ama hii nyumba itabaki tu hapa? Na kama itabaki tu hapa, huyu mtu kichwa yake ilikuwa wapi? Ameokoka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yake iko na vifunguu, akiweka hapa kwa longi hapa, alo hapa vifunguu ni mzidi, anataka kupeleka longi chini. Manyumba zingine hata zieleweki ni za nini. Hiyo nyumba amefanya nini? Amejenga. Biblia inasema angalia sana, wakati ambapo Mungu amekubariki unakula unashiba, umejenga nyumba kubwa, alafu umekaa ndani ya hiyo nyumba, sitaki kuongea juu yake. Umeweka television kubwa ile mshamba kutoka ushago akikuja kae hapo, mpira ikichezwa kama ile ya Kasarani ya juzi ya Kenya na walicheza Kenya walicheza na nani?
Zambia.
Na Zambia, eh? Mpira ikipigwa hivi, mtu anatoroka anaingia kwa meza na mpira mpira pia yeye. Kwa sababu mtu ni mkubwa, mpira ni mkubwa, eh? Mtu ameweka viti kwa nyumba ambayo viti ukikalia unapotea ndani. Are you together? Hata hiyo nyumba zibishangwi zinakuwa na carpet imeandikwa welcome, unatumia brain, you don't disturb people inside. So ukienda kwa nyumba kama hiyo wewe unabisha, hakuna mtu anaongea. Are you together? Alafu ukifungua uingie, ndio unaona vichwa za vitu zinatoka kama nyoka kwa shimo. Kichwa inatoka, hakuna mlikuwa tu hapa ndani, walipotea ndani ya viti. Tena ndugu yangu,
Na makundi yako ya ng'ombe
na ukaweka ng'ombe hapo, ng'ombe ya maziwa, ng'ombe ya nyama, ng'ombe ya kila kitu. Eh? Unaweka ng'ombe, ng'ombe imejaa mingi. Are you together? Na tena ukaweka unadunga shindano inanona ni kana kwamba dunia inaisha. Inazaa watoto moja mbili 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 mbili. Eh? Twende.
na kondoo yatakapoongezeka,
Kondoo zinaongezeka, mbuzi zinaongezeka, inashika mimba moja watoto nne. Zikizaa mara mbili uko na watoto nane na wao mbili 10, na imezaa tu mara ngapi? Vitu zinakuja kwako ni kana kwamba vitu zimetoboka. Halo? Ng'ombe inaongezeka huko, punda huko, vitu twende.
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
Pesa inaongezeka, pesa inaongezeka.
Mpaka unasema hapana, siwezi weka pesa yote kwa Equity, wacha ingine niweke cooperative, ingine niweke kwa sacco, ingine niweke. Wewe ni mtu mmoja, halo, lakini mapesa zako ziko kwa maukuta nyingi, hata wewe unashangaa. Wewe mtu ngapi? Mtu mmoja. Ni baraka ya Mungu. Twende.
Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
Kila kitu uko nacho inaongezeka, manguo inaongezeka, vitu zinaongezeka tu. Kuku inataga mpaka unashindwa hii kuku namna gani? Kuku moja mara moja inataga iko na watoto karibu 20, vifaranga karibu 20, na mama yao that is 21. Kama vitu zinaongezeka mpaka unachanganyikiwa. Twende.
basi hapo moyo wako usiinuke
Hapo ndiyo shida inatokelezanga watu wa Mungu. Hapo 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 ndiyo tabu inatokanga. Wakati unabarikiwa, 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 kila kitu inaongezeka, kila kitu zinaongezeka. Hapo hapo ndio shida inatokelezeanga. We are here the way we are because ya hapo. Hiyo mambo ya watu kubarikiwa na Mungu kiasi hiyo. Anasema wakati kama huo ndio wakati moyo wa watu huanza kufanya nini? Kuinuka. Are you together? Una change style yako ya kutembea. Una change style yako ya kuangalia watu. Una change style yako hata ya kukaa. Eh? Una change hata language. Eh? Kama wewe ni Mkisii huwezi weka statement moja bila kuweka kizungu moja ndani, na ni Kisii ulikuwa unaongea. Hello? Yaani kila kitu yako inabadilika. Hapo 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 moyo huinuka. Hello? Twende.
ukamsahau Bwana Mungu wako
Na hapo ndipo watu wanasahaulingi Bwana Mungu wao
aliyekutoa katika nchi ya Misri,
ambaye alikutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa,
Twende.
aliyekuongoza katika jangwa
Aliyekuongoza katika jangwa.
lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Twende. Twende. Yes. Hata achia tu hapo, ndio wengine waende wasome nyumbani. The problem is when God has blessed us, we normally tend to forget our Egypt. We forget from where we've come. And the only thing is like hapo mahali tumeanzia, hapo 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 ndio maisha ilianzia. Hiyo ndio wakati unadharau bibi ambaye alikukubali wewe ukiwa hauna kakitu. Halo? Ukamwoa kwa mattress ambaye anko yake alikuachia akihama akienda estate ingine ya wadozi, alishindwa hii mattress ikitoka kwa ile gari. Watu wakiona kitu kama hii ikienda kwa nyumba ambayo inaenda kuingia, kunguni moja ikitokelezea itakuwa tu ni mimi. Sasa hiyo hakuenda nayo, alikuachia akasema, "Kijana ndugu yangu baki na hii." Hiyo ndio ililala chini na ukaoa, akakubali wewe umuoe, mlale nayo chini. Wakati ambapo umebarikiwa, sasa huyo anakuwa ni ghasia. Wasichana wa wenyewe ndio sasa wanakuwa ni wazuri. And they say in English, the beautiful have not yet been born. Warembo hawajafanya nini? Watakuanga tu, lakini mrembo kabisa wa mwisho hajawahi fanya nini? Hajawahi zaliwa. Unadharau huyu, unakosa kumshughulikia, watoto wake unaacha, unaenda huko, unaanza kutafuta wanawake wengine. Unanunua gari, unatokanga Friday, utarudi Sunday, Jumanne unaenda kazi na uongeleshwi. Mambo yake inakuanga tu madogo. Ni nini umekosa? Sasa ni nini umekosa jamani? Si ni wewe umekoswa. Wakati ambapo Mungu anafanya nini? Moyo ya watu hufanya nini? Huinuka. Jihadhari sana wakati Mungu anakubariki, moyo wako usije ukainuka ukasahau Misri. Tabu ni watu mara mingi husahau Misri yao. Na niseme ya kwamba wapendwa, hata kama tuko vile tulivyo leo, ni vyema sana tukumbuke kule mahali ambapo tumetoka. Iko watu hapa hata ukiuliza alizaliwa wapi, ajue hata alizaliwa wapi. Na hiyo ajenda hawajawahi ongea na mama yake tangu azaliwe. Na hata birth certificate yake hajawahi ona. Ajue alizaliwa wapi. Mama yake alikuwa na mimba, alikuwa na mandugu zake na madada zake wengine. Mama alienda shamba mpaka ile siku alikuwa anazaliwa. Mama alikuwa kwa shamba, alitoka kwa shamba saa 7. Mama akakuja akapatia chakula, wakakula, wakarudi shule. Jioni wakaenda wakalala kwa nyumba ya nyanya yao.
Asubuhi walipokuja walipata mama kama ako hapo nyuma kando ya nyumba. Are you together? Kitu kwa kufanya hiyo asubuhi ni kuangalia tumbo ya mama yao kama bado imeprotrude mbele ama imeenda na nyuma. Lakini walipoingia kwa nyumba wakasikia ngene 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 ngene, mtoto alizaliwa. Mama yako hivyo ndivyo alikuzaa. Halo? Hakukuwa na daktari, hakukuwa na nurse, hata yeye anashindwa. Eh? Nani alikata umbilical cord? Alizaaje peke yake? Lakini hivyo ndio vile ulizaliwa. Haujawahi uliza hiyo. Hakuna daktari, wewe ulizaliwa tu hivyo. Hello? And this is you today, unatisha dunia, unahangaisha watu, watu ni takataka kwako, na watu ambao wamezaliwa hospitali, uwezo wa maisha ikawashinda, wewe ulizaliwa kwa nyumba, ukaanguka chini kwa sakafu, na leo unawadharau. Haukumbuki kule ambako ulitoka. Watu wa Mungu wanasema kwamba shida kubwa kabisa, watu sahau Misri yao. The Bible says then your heart will become proud and you will forget the Lord, your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery, mahali ambapo ulikuwa mtumwa. Maisha yetu, watu wengine wetu hapa tumekuwa watumwa. Tumekuwa tumelelewa tu kwa kuishi kwa nyumba za watu. Leo unaishi na huyu, kesho unaishi na yule, siku nyingine unaishi na yule, siku nyingine unafukuzwa unalala nje, siku nyingine umehama ng'ambo hii, mateso imekusonga, umeenda pale ingine, unaishi na mama mwingine, wewe ndio relative yake amekufanya maid, wanakusumbua mpaka watoto wake pia wanakusumbua. Mungu amekusaidia leo, uko huko unatawala, unasahau mahali ambapo ulikuwa umetoka. Yes, this Lord who brought you from the slavery, who led you through the vast and the dreadful wild wilderness, that thirsty, cold, waterless land with its venomous snakes. Mungu ametutoa mbali wapendwa. Mungu ametutoa, ametupeleka katika jangwa, mahali ambapo hakuna maji. Hata tunaenda bila kibiriti, watu wanaenda bila blanketi. Wacha hii baridi, unaona hii. Mungu anaongoza wana wa Israeli, hawasikii baridi. Saa kama hii anaweka wingu la joto, wanasikia joto. Usiku wako sawa, hawana blanketi na wako sawa. Hawana kibiriti na sufuria ya kupika na wako sawa. Hakuna barabara na anawatengenezea barabara wanafuata. Maji ikikosekana wanalia Musa, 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 Musa. Mungu anaambia Musa, nini hiyo kwa mkono, chapa hiyo kitu hapo. Maji inatoka na chini kabisa. Wanashangaa maji inatoka kwa mwamba na juu, wanashangaa. Huyo ndiye Mungu ambaye wapendwa, anatutoa mahali tuko, anatuweka mahali ambapo tuko leo. Je, unakumbuka Misri yako? Misri kuna hatari katika hiyo jangwa. Kuna manyoka kali sana ambazo zinaenda huko katika hiyo jangwa. Nyoka ambayo inauma watu, kuuma ya ukweli. Mungu anawaongoza. Kuna baridi, lakini Mungu anawaongoza. Who brought you out of that hard rock? Watu wa Mungu, do you remember your Egypt? Do you remember your Egypt? Do you remember the care that you are given by a helpless mom? Mama yako anasumbuka, mama yako anateseka, anaenda anapigia watu wa mali. Unajua mali ni kusema nini? Anaenda kwa shamba ya mtu anampimia. Akishampimia anasema toka hapa mpaka pale, anapiga steps. Steps kubwa kubwa ambazo hata hajawahi piga. Kwa sababu ni mama yako anataka kulima, anapiga 1 2 3 mpaka pale, anapiga hivyo. Mama yako alime hapo na kutembea anatembeaga tu hivi. Mbona sitembee bila atembeaga? Mama yako akadhulumiwa kabisa. Ndiye mpate kitu, apate kitu, akuje apike mkule. Leo ndiye huyu wewe hapa. Jiangalie vizuri vile unakaa. Wewe, do you remember how you were brought up in that slavery katika njia ambayo ni ajabu? When you went to school without shoes, unatembea na mguu kama kuku. Are you together? Hata bila style, unachapa chapa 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 unaenda shule. Mguu yako imekaa imekatika, Rift Valley ziko kwa mguu yako, hata ukimwaga maji utaona ni kama daraja. Mguu yako. Alafu ukaenda kwa ile shule iko na vitu tunaita kunguni. Kunguni ndiye nini? Sio kunguni. Kunguni ni ya kitanda. Ile inaingia kwa mguu inaitwa ni jigas. Eh? Unasoma sijui hiyo shule ambayo pia iko na jina mbaya mbaya. Hata utamani kuambianga watu ulisoma kwa hiyo shule iko na jina mbaya kama hii siku hizi leo. Eh? Jina inaingia.
Ukikuna kuna hivi unasikia kichwa inakaa kuskus kidogo, unakuna kichwa inakaa kuskus kidogo, unakuna kuna hiyo kitu vile unakuna inaendelea kukua. Alafu kanakuwa kakubwa ka round. Kwenu hakuna hata shindano. Shindano hii ya kushona nguo hakuna. Unaenda unatafuta sisal leaf unakata ama thorns kama hizi. Alafu unatafuta mtu ya kutoa hiyo kitu. Alafu inatolewa pole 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 pole, inafunguliwa funguliwa njia pole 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 pole. Alafu kanasukumwa kanakuja kama roho. Are we together? Ili toke yote zitoboke, hiyo vitu ikue mingi. Halo? Hiyo mguu ambayo ilitolewa jiggers. Ni siku hizi unaringa nayo. Mguu ambaye jiggers ilitoka. Na sasa hivi unaishi nyumbani, maisha lazima iendelee na hiyo jiggers yote. Umetuma kwenda kufungua ng'ombe iende nje, all of a sudden nyasi ile ngumu ile imeingia kwa hiyo mahali jiggers ilitoka. Unakamata kichwa mpaka unashangaa, mpaka unaenda unakaa. Unangoja dakika mbili tatu, ukisikia umejaribu kutulia kidogo, in the normal capacity, unaendelea tu kufungua ng'ombe na hiyo kitu bado ni uchungu. Leo kwa kitu kako kadogo kama hako kakikufanya hata unapiga simu kazini. Umepata accident. Haukuji job. Watu wa Mungu, unakumbuka mbali umetoka kweli? We forget our Egypt. When you used to go to school with only one uniform, na unashonewa oversize. Uanze nao class 1 at least kupeleke peleke mpaka class 5. Uniform ambayo ulishonewa class 1 inakupeleka mpaka class 5. Intentionally inashonwa hiyo oversize kwa sababu ingine inatoka wapi haraka? Ingine inatoka wapi haraka? Unaenda nayo umetembea, umekaa nayo kwa bench. Mpaka hapa wanaume kwanza wako na shida sana. Imetoboka hapa kubwa. Hapa pia imetoboka kubwa. Alafu fundi wa kwetu nyumbani anaitwa Ezekiel Oyo, hana material ya kumatch. Hapa ameziba na kitenge ya brown, hapa na ameziba na kitenge ya red. Wewe unaenda chapa chapa ya nyuma, uzuri hauoni nyuma, unaona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo shule ukienda, watu wenye madoido iko kwa nyuma yao kitako huku ni wote karibu kila mtu. So hauna stress. Nani hapo kwa uniform kamoja? Unaosha Wednesday kama kesho, weather inakuwa kama hii inakataa kukauka. Na lazima uende shule na hiyo moja, na uweze enda shule bila uniform. Unataka mama yako sasa ile anapika, unaenda nayo kwa moto. Are we together? Unaweka karibu na moto. Inakaushwa na moshi. Hiyo uniform inanuka vitu vingine hata unashangaa nini inanuka. Eh? Na Mungu ni mwema tu, unaona watu ikinuka hivyo. Hewa inakuja kinapofika shule, at least nusu imetoka imerudi chini kidogo. Lakini pia ukiona sio peke yako yako inanuka, ya yule pia inanuka, yule pia inanuka, mwingine pia yake inanuka huko na mwingine yake inanuka pande ile, mwingine pande ile pia yake inanuka. Hiyo harufu yote imezoeka, watu wamezoea. Darasa hiyo ni perfume ya darasa. Hata mwalimu anajua wenzangu nini inanuka hapa, anajuanga. Haleluya. Huyu ndiye wewe leo wapendwa. Unajua mimi nataka nikukumbushe tu kidogo, nikukumbushe kwamba umetoka mbali sana. Ili ya kwamba usijifanye na moyo wako kuwa mgumu, ukasahau kule ulikotoka, ukaringa kwa sababu ya mahali umefika. Ni Mungu, watu wa Mungu, haleluya. So when I'm speaking about stewardship, I'm speaking about how God has taken good care of you and given you an opportunity to be a steward of any other thing that you see around. What can I say? Si ni wewe umetembea na sanduku ya mabati kwa kichwa, umetoka shule. Na unatembea very long distance. Leo mtoto anakusumbua na pocket money, wewe hata pocket money huko na kama vile haikuwa pocket money ingetoka wapi? Ni pocket money utapewa ama ni fees utapewa? Leo daddy, haki sina ka kitu na umemlipia fees. Nataka kwenda kuongea na wangu wengine kidogo. Niko na wawili hapo naenda kukaa na wao nikitoka kwa kambi kama hujaenda. Nawaambia you people know I'm paying your fees in school. Hii mambo ya kila wiki unapewa pesa dakika kidogo na ndana wapigiangi baba, wanapigianga mama. Juu mama sijui, I don't know. Eh? Leo unapika na gas. Eh? Shuleni ukienda umebeba miti tatu pande hii, miti tatu pande hii. Wewe mtu mmoja miti sita. The whole school ikileta miti zinafika mpaka hapa. Na ni kila Monday, kila Wednesday, kila Friday unaenda na kuni shule. Hizi kuni zilikuwa zinafanya kazi gani? Hata unaenda na mtu hata ulitolewa ukaenda unapalilia shamba ya mwalimu. Ukichapa unainama, unaua bend, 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 bend. Touch your toes, una touch your toes. Hapa nyuma inabaki kama imekaa hivi. Ile viboko yote ambayo imegonga wewe hapa kwa mgongo ikuteremsha you touch your toes vizuri, hizo hazihesabiwi.
Zile zitahesabiwa ni za hapa nyuma. Leo mtoto wako akiguswa kidogo hivi, guza huyu mtoto wangu uone, police case. Watu wa Mungu, do you remember from where this God I'm speaking about has brought you? Do you remember your Egypt? Eh? Do you remember your Egypt? Eh? Kele kengele? Oh, sawa. Hakuna stress. Si niwe naongea na wewe na niwe ulitoka huko. Tena hivi unasikia unaona unaelewa yote. Hata nisipozimaliza si unaweza jimalizia mahali Mungu amekutoa. Watu wa Mungu, tumetoka mbali sana. Mungu ametutoa mbali sana, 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 sana. Lakini shida ni ya kwamba tunamsahau Mungu ambaye ametutoa hiyo mbali hii yote. Alafu tunamsahau kwa kufanya mambo ambayo anataka tufanye. Hata vile ulikuja hapa Narok, si unajua? Kuna wengine walikuja Nairobi, eh? Wakatumwa na kuku na mahindi. Amefika kwa reli. Elda wetu mmoja alifika Nairobi, alitoka Kisii, Kilgoris, mahali vile anatoka. Anatoka huko, wao wameboda Masai na Kisii huko. Ametoka Kilgoris amekuja Nairobi. Ako na mahindi na ako na kuku. Alafu communication ilikuwa na problem, akafika mwenye anko yake akwenda kumchukua, sijui confusion ilitokelezea wapi. Anko yake akaenda kesho. Alipata huyu jamaa alikuja jana. Yeye mwenyewe ameko na njaa, ameisha na ako na kuku na ako na mahindi. Kuku pia imesikia njaa kama vile anasikia njaa na amebeba chakula ya kuku, hawezi tumia network akachukua mahindi ape kuku, kuku ikule, kwa sababu hiyo kuku itasaidia yeye kutoa njaa yenye yako nayo. Wote wamejiweka tu kwa tabu hivyo. Jamani, tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Niseme nini? Ha? Niseme nini? Unaenda kutafuta kibarua, unasimama hapo nje, kama mwanaume kanatoka anasema wewe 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 na wewe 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 na wewe, ingieni. The rest jaribuni kesho. Unaenda. Leo ni wewe ndio unatokanga ukipoint watu namna hiyo. My point and my concern is this. Quite a number of people have turned away from God just because God has blessed them and that God has bestowed things on their hands. That is why they become rebellious and they've neglected to hear the voice of God. That when God says this, they also want to reason with God simply because God has put something where? On their hands. What a shame. What a shame. Before you had all those things that you have, you are very respectful. Mimi nilikuwa naenda kanisani saa 2 nilishafika kanisani. Wacha hivyo. Kanisa nilikuwa nabebanga hii betri ya gari. Hello? Na amplifier na vitu. Saa 12 nilishamuka, naomba mzee mwingine baiskeli. Ninaenda kwa jamaa mwingine dunia nyingine naomba betri, alafu nakuja nayo kanisani, ninaweka hiyo kitu naimba, mimi ninaenda kwa nyumba kujipanga. Na by saa 2 I was in the church. Eh? Leo nikapata bibi na watoto. Oh, Jackson. Si mtoke. Unashinda na mimi nikawaacha, ukiwaacha pia ni tabu. Mtu atakufuria bure na ni sabato. Sasa kuna vitu unavumilia tu unafanya na utaki, lakini wewe unafanya nini? Watu wa Mungu, do you remember from where the Lord has brought you? Sometimes when I remember my cousin alikuwa anaitwa Kocha. Mungu alimbariki sana. Alikuwa anachoma makaa kule nyumbani. Hata kuingia hata form 1. Nikienda form 1 alikuja Nairobi. Uncle yake akamnunulia kazi kwa kampuni nyingine Nairobi. Alikuwa na pesa kama kitu kingine. Analewa, wanawake wote wa Nairobi wa hiyo area estate walikuwa wake. Lakini siku moja hiyo alikufa. Alipokuwa akizikwa, niliambia hata wale watu jana pale tulikuwa kwa hiyo darasa. Niliona hao wanawake wako na chupa ya dasani hapo kwetu, hapo nyumbani, hapo kwa mlima mlima hapo. Bibi yake huyo tu mmoja ambaye anaitwa Nyaboroni alikuwa karibu na yeye. Watu wote wakitaka kuona ya kwamba ameweka mchanga kwa bwana yake. The rest were upside there. Hakuenda kanisa na tulimarch na yeye. Eh? Oh, in the same za marching. Ana march kabisa, ana march. Tuliona naye mpaka kampuni Rusinga. Eh, jamaa nakwambia alipopata pesa alibadilika, anaona sisi ambao tunaenda kanisani ni kama sisi tuko na kasumba ingine imetuingia kwa kichwa. Kifo chake ilikuwa mbaya sana. By the way, I was the chairman ya watu wa kwetu nyumbani hapo. Unajua watu wale wenzako walitudanganya, wanatupatia gari, sijui sanduku, sijui nini, hatukuona.
The more anaendelea kukaa, the more bili inaendelea kuwa kubwa huko mochari, the more tunasumbuka. Tulipeleka Okocha, mtu ambaye alikuwa na pesa kama kitu kingine, na kitu kingine ambako kanakaa kama ile gari inakonga kwa kitabu ya watoto wa shule, ambaye gari imekaa hivi, alafu kichwa kamekuja hivi, kamekuja hivi. Hiyo tulipeleka nayo Okocha. Na marafiki zake hao walikuwa tunadanganya, walikuwa na sisi kwa matanga. Good women who could have stayed in the church to promote women ministry when they go to businesses and the businesses run so well. My dear friend, they went and began buying, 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 buying samaki huko kwa bahari, wamejinunulia gari wanabeba. Walifanya kazi mpaka siku ya Sabato ili gari ijayo wakuje wakasahau Mungu. Wengine walienda kuchukua mitumba kule Dubai, wapi wapi wapi, walienda huko walisahau Mungu. Kazi ya Mungu ikadidimia, women ministry ikafifia, kwa sababu Mungu aliwabariki na kitu mkononi. They did not wait for the Sabbath. Yes, they no longer. It was something like God is not there in their mind. I want to say kwamba pride and greed, forgetfulness, which is the greatest plague that has the human race of today's world. When we work and get food, we eat, we get satisfied, we build mansion, cattle there. When our herds and flocks grow and multiply and grow large, when our business profit margin increases, then we take credit thinking that it is our own mighty and capabilities that has made us be where we are. Wamama wanaenda kwa chama wanasema kukosa pesa ni akili ndogo ya kichwa za watu. They lose. Unajua mimi kuzaliwa Mjaluo imenipatia shida nyingi sana. Nilikuwa na kiburi sana. Eh? Unasikia mwanamke akisema chanda pesa ni wiki dini mali ya kwamba kukosa pesa ni kufinyikika kwa akili yako. Unajua jamii nyingine kuleta kwa Kiswahili ngumu, yaani akili yako haifanyi tu kazi ni sababu hauna pesa. Sasa hiyo ni pesa ya chama ambayo anapata Disemba peke yake, Januari ameanza kukauka. Maringo. Sasa unasikia nasema ya kwamba njaa ya kwa ndugu yako haikuzuilii usingizi, wacha wakae njaa. Kwani inanizuia kulala, nitalala tu na nitaamuka. Watu wa Mungu, I want to say that kwamba this is the problem that we have. Yes. Pride set in and strip us naked and leave us utterly unsubstantial towards our Lord. Our mental and spiritual capacity. Oh, track to withhold credit from God and our own spiritual life drop deeds are no longer point to the Lord, but to the world and to ourselves. It is for this matter that many worshippers stop focusing on God and shift their attention to the world and to themselves. And at this point, people don't worship or praise the Lord, but themselves and the world. Hell, no tithing, hakuna tithe peani. Eh? Ah, sijui niseme nini. Because everything is theirs, there's no reason for them to pray. Eh? Mpaka wanaimba imbo, kula mwali yako kama bado wewe ni hai, kifo inakuja. Eh? Kula. Kifo inakuja, kula. Ikupate kama imekula kula at least. Church is no longer a house of prayer, but it is a place of socialization. You see people in classes, dress codes, chamas, circles. People stop using their heart, but they start using their head. That is why unapata kanisa kama hii, mama kama huyu anafanya kazi kwa serikali, anatafuta mama wengine 19 ambao wanafanya kazi kwa serikali kama yeye. Wanakuwa mama 20 wanatengeneza chama kila mwezi 10,000 10,000. Kwa hivyo kila mwezi kila mama anapata shilingi elfu mia ngapi? Kama mama kengine ambako kana uwezo na akajawahi shika 200,000 anaingia kwa hiyo chama ndani ya kanisa. Anashinda kulipa na ni mwanakwaya. Akienda kuimba pale, hao mama wanamwangalia na macho mbaya wote kwa sababu ameshinda kulipa pesa ya nini? Ya chama. Wewe unashindwa ni tithe utapeana ama ni chama utalipa, kwa sababu Mungu hamuonani na mwenye pesa ya chama mnaonana. Gani utakimbilia kwanza? Wewe akili ya kutengeneza chama na washiriki wenzako ndani ya kanisa, wewe unatoa wapi? Eh? Wamama wa Kisii wako na chama yao. Wamama wa Jaluo wametengeneza Jerusalem. Hello? Kisii kitengeneza chama yao. Jaluo inatengeneza Onagi. Are you together? Jokanyanam. Na ni from the same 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 church. Who said this thing should exist in our churches? Watu tunatumia akili sasa. Tumeanza kutengeneza welfare kwa kanisa. Tuko na welfare kwa kanisa. Kila mtu akifiwa Unatoa pesa. Nataka kuuliza swali, yule ambaye hana uwezo wa kutoa hiyo pesa, yeye akifiwa, kanisa inasema si tulikosa vile tunaweza tukamsaidia kwa sababu hayuko kwa nini? Hayuko kwa chama. That thing mna call chama hata is not spiritual. Nikikataa kukua kwa hii chama na nikuwa spiritual, nimtegemee Mungu, makosa yangu ni gani? Mbona nadhulumiwa kwa sababu sijaingia kwa chama? Upendo wa Mungu utaonekana wapi? Wacha nifunge hii kitabu sasa. Mimi hata pia hiyo masaa imeisha, pia naona sitaki kukula saa ya mtu mwingine, but it is very much painful that because God has blessed us, very many a times we tend to forget about this God. Hata naweza jaribiwa kesho nimalize tu hiyo maneno alafu ni iishe. Mume wangu siku moja mimi ninaenda kuzika watoto wawili wa mama mmoja. Alienda kuzaa akazaa mapacha. Mtoto wa kwanza akakufa kwa tumbo, mwingine akakufa baada ya siku 3. Mama amefanyiwa operation, hawezi enda, na tunaenda kuzika watoto Lang'ata. Mimi kwenda huko tunaenda kuzikana. Kuna kijana wa hiyo kanisa ambaye amefiwa na baba yake. Sasa mimi nawauliza, mnapanga aje kuhusu huyo kijana? Unajua elder na yeye deacon ninaongea na yeye na wananiambia kwamba wao walishinda vile wanaweza wakaingilia maneno ya huyo kijana kwa sababu kijana sio mwanachama. Nikauliza nyinyi watu, are you really normal surely? Tukaenda tukazika hawa. Tukiwa kwa gari nikawaambia, wewe na huyo elder kwanza ni wa relative wao. Wewe tafuta fare, deacon tafuta fare, mimi natafuta fare, tunaenda kuzikana. Na walitafuta, tunaenda kuzikana. Wacheni washangaze. Huyu mama tulipoenda kwa mazishi ya bwana yake, watu wote walikuwa. Kijana yake mkubwa aliwacha hii SDA yetu, akaenda kwa kanisa ya ministry. Kanisa yao ilileta gari mbili, gari mbili imebeba watu, imejaa, imefuata mshiriki wao, halo, pamoja na wengine walipita na nje. Kijana wetu ambaye hakungekuwa na mtu mmoja kama tungejitoa, sisi ni watu wangapi? Watatu. Mimi ni pastor, elder na head deacon. Watu wangapi? Wacha nikwambie, huyo mama na mazishi ya bwana yake hakutambua hiyo watu wengine watu walikuja, lakini alitutambua sisi watu wangapi? Watu watatu. Wakati tulitoka huko na nikapewa microphone kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipewa microphone si kwa watu wa SDA kama nyinyi. Nikipewa microphone huko nje nje na gurumanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi guruma, haleluya. Huyu si mimi, msione mimi ni vile naongea na watu wa SDA. Sina stress na nyinyi, haleluya. Nyinyi sina stress. Lakini mwingine nikipeleka pale nje, mimi nagurumanga kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa nafasi ya dakika kidogo, niliguruma tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyo mama kabla ya bwana yake kumaliza kuzikwa alitoka kututafuta. Wewe hata tulikuwa tunapanga tuzike tu hivi na tutoka. Nafikiri tulitoka. Tulikaa hapo tukalala mpaka kesho. Halo? Sisi ndio watu walitambua. Haleluya. Ninauliza swali, kama tungeenda, alafu watu wa kanisa wanasema hii maneno vile walienda iishie tu hapo chini chini hivyo, tusiweke kwa washiriki kwa sababu italeta shida siku ingine. Mwingine ambaye yuko kwa chama akifanya nini, akifiwa atasema na si yule hakuwa kwa chama na aliendewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kwenda kwetu ikawekwa wapi? Chini chini, lakini iliinuliwa kwa matanga yenye tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mibaraka ambayo Mungu anatupatia isitufanye tukue wajinga, kisha baadaye tusahau mahali Mungu amefanya nini, ametutoa. Mungu awabariki. Tusimameni tuombe. Mtu yeyote ajitoe. My good brother, come and pray for us. Tuachie wengine pia. Na wahurumia sana kwa sababu ya baridi na hii maneno ya Mungu, najua hii ni wiki ya maneno ya Mungu. Kwa hivyo vumilieni tu. Hata Mungu ameshatusaidia tumefika Tuesday, kesho ni Wednesday. Mungu iko karibu kuisha. Wewe panga tu masikio yako, weka tu hapa, shikwa na baridi, lala amuka, lala amuka. Na mimi mtu akilala kama ninaongea, usijaribu kuamsha yeye. Wacha alale kabisa. Haleluya. Kama uko na mwili kubwa, Mungu amekubariki na nyama nyama kidogo, mwekee vizuri hapa, alale vizuri. Are you together? Isipokuwa kama wewe ni mfupa mfupa kama mimi, utafinya mtu bure. Yesu asifiwe. So ninaomba ya kwamba vumilieni tu, tukaribu kumaliza. Haleluya. Omba ndugu.
Basi tuombe. Asante Mungu wetu kwa neno lako ya kwamba unapotubariki na mali ya dunia hii tusije tukakusahau. Tumeomba kwa jina la Yesu ambaye ni Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen.